Amen. Tumekuwa na muda mzuri wa maombi toka tarehe 1 mwezi wa 9 na tulimaliza tarehe 30 mwezi wa 9. Tukimaliza kufundisha tarehe 30 mwezi wa 9 jioni sana, ilikuwa Ijumaa iliyopita, nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumza, na hasa kwa haraka haraka nilikuwa nazungumza matokeo hivi ya maombi katika ufalme, na nilizungumza zaidi kuhusiana na mambo ya kuzingatia wakati ambapo Mungu umemaliza kuomba na unategemea kupata mambo makubwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na tulijifunza mambo ya kufanana kama kutoka kitabu cha Nyakati wa Kwanza 16:4. Labda tusome ili nitakapokuwa naenda kwenye ujumbe wa leo wingu dogo uelewe ninachounganisha nacho. Twende pamoja. Kwa mtu mmoja tusomee hapo kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:4.
Neno la Mungu linasema, akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa.
Subiri kidogo, tumepata microphone kabisa nayo ambayo iko sawa.
Nitarudia.
Yeah.
Akawaagiza baadhi ya Walawi
Akawaagiza baadhi ya Walawi
kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana,
kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli.
wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli.
Amen. Tuliposoma mistari hiyo niliwaambia ya kwamba unapokuwa umekuwa mbele za Bwana na umetumika mbele za Bwana na Mungu ametoa ahadi yake, yako mambo ya kuzingatia baada ya muda huo. Kwanza, lazima kubeba utumishi na kuendelea kutumika mbele za Bwana. Watu wengi wakitoka kwenye maombi, wakitoka kwenye huduma fulani, wakimaliza kitu fulani mbele za Bwana, huwa wanasema tayari, yani Mungu mwenyewe anajua mambo yamekubali. Lakini nataka kukwambia, lazima ubebe utumishi, lazima uendelee kutumika. Akasema wakalazimika kuendelea kubeba sanduku la agano. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubebe tena utumishi, endelea kutumika, endelea kushiriki katika utumishi wa nyumba ya Bwana. Usikae eti kwa sababu umeshaomba halafu natulia. Lazima uendelee kutumika, lazima tukuone tena nyumbani mwa Mungu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Ya pili, tengeneza kumbukumbu ya yale mahitaji uliyoomba na uwe unaweka vema katika yale majibu ambayo Bwana anafanya. Iko pale kumbusho. Watu wengi wameomba na Mungu amefanya, lakini hawakumbuki kwamba waliomba na ndicho Mungu alichofanya. Ziko aina nyingi za kuweka kumbukumbu, mbili tu. Ya kwanza, unaweza kuwa na daftari maalum la kuandika maombi unayoyapeleka mbele za Bwana na kuwa unajikagua mwenyewe kama yanajibiwa au hayajibiwi. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kuna mtu anaelewa neno la Bwana? Tuko pamoja kwenye neno la Bwana. Unaweza kuwa ukafanya hivyo, ukapima jinsi Mungu anavyofanya mambo yako. Mwaka huu nilisema ni Mungu atafanya 1, 2, 3. Mpaka mwezi wa 10 imefikia nini? Hii bado, hii bado, hii bado. Hii bado kwa kiasi gani? Hii bado kwa sababu gani? Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni kuwa na kumbukumbu ya kichwani. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Ile ya kwanza inapatikana kitabu cha Danieli. Anasema Danieli kwa kuvisoma vitabu alifahamu ya kwamba muda wa wao kukaa utumwani ulikuwa umefanyaje? Umeisha. Kwa kuvisoma nini? Kwa hiyo haya ni maandishi. Lakini iko nyingine ambayo mtu anaiweka ndani yake. Wako watu wana uwezo wa kutengeneza kumbukumbu ndani yao, wanafahamu hili nimeomba, hili nimekubali, hili bado. Kama una Uwezo huo ni sawa. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Na yako mambo ambayo huwezi kuyaandika. Ushauri wa mchungaji, usiandike mambo uliyoyaomba kwa ajili ya mume au mke wako. Akilikamata daftari akaona ulikuwa unaomba aache sijui kitu gani, kesi ni kubwa. Umeelewa vizuri? Usije ukaandika maombi kwa ajili ya mume au maana yako maombi unamwombea mke wako au mume wako. Huyu mume wangu abadilike, au ananipa na hela, ananipaka kidogo mno, naomba huu mwaka siwe bahili. Alafu ni mwanaume linakamata, yaani mke wangu ananionaga mimi bahili eti mpaka amenipeleka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ili nishughulikiwe. Hiyo inaweza ikawa kesi, usiandike hiyo. Hiyo ndio zile zinakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Ya tatu, uwe mtu wa shukrani. Nilisema uwe mtu wa shukrani. Tengeneza mfumo wa shukrani kutoka kwenye vitu vidogo. Sisi hatumshukuru Mungu kwa vitu vikubwa, tunamshukuru Mungu kwa vitu, kwa kila jambo. Ndivyo anavyosema, kwa kila jambo. Watu walioomba Mungu ambao wanajua Mungu anafanya, huwa wana tabia ya kutokuwa na shukrani. Hiyo tabia ndiyo ninaishughulikia baada ya muda wote huu. Usikae bila shukrani. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wakati mwingine kitu ulichoambiwa kidogo sana, kingine ni maneno, sio hela. Wewe ulitaka hela, lakini mtu amekwambia neno ambalo linaweza likakupa hela au likakufurahisha. Lazima uwe mtu wa shukrani. Ya nne, wakati ukisubiri, ukiendelea kusubiri, uwe mtu wa kusifu Mungu. Unaikumbuka hiyo eh? Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kusifu Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:22. Tusome sasa hapo ili tuendelee kuteremka twende kwenye ujumbe wetu wa leo, na kwa sababu na mambo mengi itakuwa hivyo tu tutakavyokaa.
Tasoma.
Twende.
Nitasoma. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Yeah. Nilisema hii silaha ya kumsifu Mungu wakati unaposubiri maombi kutoka kwa Bwana ina mambo mengi. Hapa leo nataka niadadavue kidogo tena kabla ya kushuka kule chini. Ya kwanza, unapata msaada wa kiungu kwa wakati sahihi. Unapomsifu Mungu baada ya maombi, unapoendelea kumwadhimisha Mungu, unapata msaada wa kiungu, yaani msaada ambao ni Mungu tu anayeutoa kwa wakati sahihi, sio kila wakati, kwa wakati sahihi. Biblia yenyewe imesema waviziao, ataweka waviziao. Nilisema siku ile, ukisikia waviziao ni watu ambao wanafanya kazi kwa muda mwafaka peke yake, hawafanyi mara kwa mara. Mungu anaweka hiyo. Ndio maana ni muhimu baada ya maombi kuendelea kuliadhimisha jina la Mungu, kumsifu Mungu. Hata kama unaona vitu haviendi, kumsifu Mungu. Lile jaribu linapotokea, msifu Mungu. Umefika kwenye biashara yako, umekuta biashara haijaenda, wewe usisumbuke na kuanza kusema hii biashara ni mbaya. Anza kuzungumza ya kwamba wewe Bwana unatengeneza, unafanya mambo. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua kuimba ili watu wasielewe, wapoteze maboya, anza kuimba kawimbo kanakohusiana na mabadiliko ya namna hiyo. Unaweza, unaweza.
Wewe ni Mungu. Watu wanasema leo mlokole amekuja na kuimba kweli leo. Kumbe wewe unamsifu Mungu kwa sababu mambo unayoyaona sio ya kawaida. Kitendo kile huwa kinampa Mungu nafasi ya kukuletea msaada wa waviziao. Na kitendo kile huwa ni muhimu sana kukipata, ni moja kati ya hitaji la mtu aliyeokoka anapokuwa ameomba na mambo yanachelewa kutokea. Maana ule msaada ni msaada wa dharura, ni msaada unaoletwa na Mungu. Anasema nao walipokuwa wakimsifu Bwana ataleta waviziao. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii nasikia vizuri kukwambia tena. Fika kazini hauelewi vizuri, msifu Bwana kwanza. Nasikia uzito. Maana mimi nimefanya kazi pia, najua na nafanya kazi pia. Yaani kuna siku nafika ofisini ni pazito vibaya sana. Yaani hapaeleweki, moyo haupendi kazi. Yaani ni kama vile hutaki chochote. Umejaa vitu. Badala ya kuzungumza vile vilivyokujaza wewe, msifu nani? Mungu. Kwa sababu nishaomba Mungu afanye, kwa nini inataka litokee hilo jambo? Msifu Bwana. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Nilisema mahali fulani, mwanamke mmoja aliona hakuwa amependwa na mume wake, anaitwa Lea, mke wake na Yakobo. Aliona hakupendwa na mume wake, na Biblia inathibitisha ni kweli alikuwa hajapendwa. Amen. Jamani, Bwana tusaidie. Ameolewa ila hafanyeje? Hapendwi. Na akajua. Akasema sasa hapa nipambane. Na wanawake wengi wako hivyo. Nikiwa nafundisha semina ya wanawake niliwaambia, unakuta mwanamke anataka kujipendekeza apendwe na huyo mwanaume. Nataka nikupe habari, haihusu chochote. Kama mtu hakupendi huwezi kumlazimisha fanyeje. Kinachotakiwa ili akupende ni kumsifu Mungu aliyemuumba huyu, ili abadilike akukubali. Amen kabisa. Mwanamke Lea, nafikiri ni kitabu cha Mwanzo kama 39 hivi huko chini, akapata mimba, akazaa mtoto wa kwanza. Akasema kwa sababu Mungu ameona mateso yangu, nafikiri sasa hivi huyu mwanaume nimeshazaa ataelewa. Kwa taarifa yako, Yakobo hakuelewa. Akabeba mimba ya pili, akasema nimepitia mambo makubwa mazito, sasa hivi lazima kieleweke. Ni mwanaume nalo likaacha kueleweka. Mara ya ngapi? Ya pili. Akasema ngoja nimuonyeshe sasa. Watatu. Beba mtoto mimba, akazaa mtoto. Akasema hivi saa hizi ataungana na mimi. Yaani mpaka watoto wangapi? Bado yuko mbali, ataungana na nani? Yakobo hakuelewa. Hakuungana naye wala nini. Akabeba mimba ya nne, akasema hii itakuwa tofauti na zingine. Kwa sasa hivi nitamsifu tu Bwana. Amen. Yaani kwa sasa hivi huyu nimeshajitahidi kumuonyesha ubishi wote, haelewi. Sasa hivi nitamsifu Bwana. Biblia inasema akatulia moyoni mwake. Baada ya pale hakuwa tena na nini? Na pressure. Mambo yaliisha. Mambo mengi tunayoyafanya yanahitaji kumsifu Mungu wetu wa mbinguni. Amen. Kama umeomba jambo na bado lina changamoto na halifikiwi, usikae unaliongea ongea lenyewe lile jambo mara kwa unamwambia huyu, unamwambia huyu, mwambie Yesu. Wimbo mmoja wa kitabuni tulisema, ukichoka na safari ndefu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, rafiki hatupenda, hatupenda kwa upendo, Asifiwe. Mwambie Yesu. Na unapomwambia Yesu ndio unamsifu, maana anajua kumbe huyu amejua hamna mwingine, hamna anayeweza, mimi ndiye naweza. Anakutumia msaada wa kimungu kukutoa kwenye hilo tatizo. Sasa watu wengi tukichoka, tukiomba muda mrefu, tunaona kama vile unaacha kumwambia Yesu, unamwambia mtu. Hivyo unawajua watu? Wewe unawajua watu? Tuko aina sita. Bwana asifiwe. Wako aina ya watu wenye wameshikilia kusudi la Mungu. Hao ukiwapata hilo jambo litabaki salama. Lakini wako watu ambao wanasubiri changamoto yako ili watumie wao kupanda cheo. Ukimaliza kumwambia hivyo, dakika hiyo hiyo anapeleka taarifa zako mahali pengine, zinasambaa mji mzima. Yaani wakati ndio unamaliza, unashangaa taarifa imeshasambaa WhatsApp, Facebook, kila eneo habari yako imejaa. Mwambie Yesu. Amen. Msifu Mungu, atatuma msaada wa haraka wa kimungu. Kama kuna jambo bado unalitaka kwa Bwana, msifu Mungu. Ya pili tulisema siku ile, anasema kwenye ule mstari, atakufanya ushinde vita au majaribu bila kupigana au kujipigania. Kule chini mstari huo wenyewe umesema atawapiga, wapigwe. Ndio aliyosema hiyo sentensi kali kweli kweli. Anakufanya ushinde vita, ushinde majaribu bila kuhangaika wewe, kwa sababu ulishaomba, yeye anakushindia. Ukiona kuna vita ambazo unapigana na huoni mwisho wake, msifu Bwana. Ana tabia ya kushinda vita kwenye sifa. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Ndiyo, ana tabia hiyo, wala hatuna wasiwasi nayo, maana ukuta wa Yeriko haukuanguka kwa silaha yoyote, ulianguka kwa nguvu ya kumsifu Bwana. Kwa hiyo tuna uhakika na hiyo sentensi, hata tukisema mahali tunawaambia, sio kwamba ni mara ya kwanza, ameshawahi kushinda vita. Watu wa kule ndani ya Yeriko walijiandaa kupigana, lakini vita ilikuwa nyepesi. Wanaona watu wanacheza tu, mwingine tu anapiga zumari na nini, wanasema sasa watu wanacheza jamani, kama wana sherehe zao, tupambane nao wa nini? Mtu ameshika libunduki, badala ya apige hao hao anaacha kuwapiga. Niliwahi kuambia wakati fulani Mungu amenipa neema ya kuwazubaisha rafiki zangu. Unafikiria wewe, yeye anakuona kama vile unacheza, kumbe wewe ndio unapokea kutoka kwa Bwana, wewe ndio unapokea majibu yako. Yeye anaona kama wewe ni mjinga hivi. Position zingine za kivita za maisha ya kiwango kingine hauwezi kuzipata kama huna tabia ya kumsifu Mungu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe kabisa. Hapa duniani watu wanamsifu rais ili wapate vyeo, lakini kama tunataka mambo ya roho, tumsifu Mungu, tumsifu Yesu wetu, tupate nafasi za kujibiwa mahitaji yetu, kushinda. Wewe unaweza kupigana vita vya mwilini na vya rohoni vilivyoko kwenye maisha yetu? Ni ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana. Nikaitwa mahali siku moja hivi. Nilipoingia ofisini, ofisi ile, nikaona watu wote wamekasirika, wote wamekasirika, na wote wanaongea kwa ukali mkubwa sana. Ndio Batenga wewe? Ndio mimi. Yaani ndio mie. Yaani anaanza kuzungumza, jamaa anaongea sana. Mwingine akasema, unajua na juzi na wiki iliyopita, yaani wewe. Akasema, baadaye nikasikia moyoni hii kuiondoa.
Kasirika haishi. Binadamu wangu unanipelekea huwezi kufokewa mtu mzima ukaacha kujibu mapigo. Na nyewe wa mama ndio mnaoongoza kwenye kujibu. Sasa mimi simkopeshi, mimi simkopeshi. Muanze kuwakopesha watu mambo. Kwa taarifa yenu sasa, muanze kuwakopesha. Kama mtu kakuumiza, anza kumkopesha kwa kuto kumuumiza. Sema neno la Bwana. Maana nyewe mnasemaga tu, hamna mimi lazima litoke moyoni, nisikae linaniumiza. Sikiliza, ya ili lisikae linakuumiza, lipeleke kwa nani? Kwa Bwana. Huyu naye mwambia, unatengeneza moto mwingine, utaleta shida baada ya muda sio mrefu. Mimi nikasema hapa dawa nizungumze tu kwa uzuri. Nikasema bana, kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kuniita, na mlivyoniita nimefurahi sana. Maneno yenu yamenijenga sana. Sasa hasira ikaingia ndani yao. Yaani sisi tumemfokea, halafu yeye anatuambia maneno yamemjenga. Yaani sisi tulivyokuwa tunamshughulikia eti amejengwa. Huyu anajengwa na haya. Nikasema ndio yenye moyoni sasa ndio yenyewe. Sasa mwenyekiti, kabla hajaendelea, Batenga anadharau sana. Unaona anavyosema eti maneno yamemjenga. Watu tunaongea mambo mazito, halafu maneno yamefanyaje? Mwenyekiti akatumia busara akasema sisi tumsikilize mpaka mwisho. Sasa na haraka tumsikilize mpaka mwisho. Nikamwambia namshukuru sana na Mungu ambaye aliniumba hivyo ambavyo ninyi mnaniona. Mwisho ninaona ni vizuri kama jambo hili hakuna njia nyingine, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kazi yake, mimi niondoke, nipungue, alafu ninyi muendelee. Sisi hatujakuita ujitoe. Unaona roho ya kuzira iko hivi, iko hivi, nimezidiwa, inaruhusiwa kujitoa, nipungue ili mambo yaende. Sasa ninapolazimika kukaa wakati nina makosa yote haya, rundo la makosa, watu wengine wamevaa miwani wanakuangalia kwa chini, unaelewa maana yake? Yaani wana hasira na wewe, halafu wako serious, yani hawacheki. Sasa nitafanyaje? Akasema inabidi niondoke. Wakaniambia toka nje, toka nje, tumjadili. Akatoka nje. Sasa wakawa wananiangalia kule nje, na kule nje mimi nikawa na maneno machache sana, ninamwadhimisha Bwana. Siku nyingine sijaona, na jana imetoweka, na leo Mungu azijua. Huyu jamaa anaimba kule nje, wala wananiona kule kwenye mti fulani. Sasa anadharau sana huyu kijana, anaimba. Sio ninadharau, ninamsifu Mungu, maana hapa nilipo ni yeye na hapo ninapokwenda ni yeye. Haya maisha ni yeye na haya mengine ni yeye. Potelea mbali, hii vita ni kubwa kiasi gani, lakini yeye aliyenipa nafasi hii anazo nafasi zingine. Siwezi kulazimisha. Amen. Wakasema imeshindikana. Shindikana, wewe endelea, lakini jirekebishe. Ni nyie tu kuendelea, ni nyie kuacha, ni nyie makosa mliyoyaona, ni nyie mazuri mliyoyaona, ni nyie. Mimi ni siku nyingine sijaona, jana imetoweka, na Mungu anajua mahitaji yangu tena. Kama hapa ndio mwisho wa hii, liko lingine linafunguka. Sikia nikwambie, wakati wa vita kubwa sana, Mungu anaweza akawapiga adui kwa jinsi ambayo hawapigi wao, lakini anakuonyesha mlango mwingine. Kwa hiyo wakati wa changamoto kubwa, pata muda wa kumsifu Bwana ili uweze kuona sawa sawa. Maana wakati mwingine ni mlango mwingine tu uko hapo pembeni. Wewe unahangaika na Isaka kumchinja, lakini yuko kondoo yuko pale. Kwa hiyo usihangaike sana na Isaka, angalia na upande mwingine, Bwana na kondoo kwa ajili ya sadaka nyingine. Amen. Jamani, Bwana asifiwe.
Acha tuendelee